Watenda mabaya karibia kulila nyama yangu, adui zangu, watesi wangu walikwaa wakaanguka. Mwambie umekuja Yesu, umekuja Yesu. Sifa, sifa na utukufu, maana anastahili utukufu, anastahili heshima. Milele iliyopita, yeye ni Bwana, niko niko, ndilo jina lake. Yehova Rafa, ndilo jina lake. Yehova Nisi, ndilo jina lake. Mwambie Bwana, uliwaona farasi na panda farasi wakiangamia, wakiangamia. Ulipita katika nchi kavu, bahari iligawanyika, Yordani igawanyika. Mwambie Bwana umekuja. Matendo yake yanatisha kama nini? Kama isingelikuwa Yesu, Israeli naseme sasa, kama isingelikuwa Bwana, wachawi, waganga, wasoma nyota, wapiga ramli wangekuwa wange yako Bwana mabwana, ndilo jina lake. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli alisimama akamtuma malaika wake. Mwambie Bwana umekuja, ipo vita, ipo vita, ipo vita, ipo vita, apigane kwa ajili yako kama alivyoiambia Yuda na Yerusalemu na mfalme Yehoshafati, wasiogope kwa sababu ya jeshi kubwa namna hii. Vita ni ya Bwana. Mwambie umekuja, umekuja kusikia akisema neno moja kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya karama yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya biashara yako. Mwambie Bwana umekuja, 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 unamimina moyo wako na nafsi yako. Mungu hai, kwa jina la Yesu ninaliinua kanisa lako patakatifu, patakatifu pako Bwana, patakatifu, patakatifu mbinguni ni damu, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya vita, damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninasimama mbele zako Yehova, ninaliinua kanisa lako, ninawainua watu wako, ninainua kanisa lako kwa jina la Yesu. Binti huyu, kijana huyu, mama huyu, baba huyu, watakatifu wako na sawa na neno lako katika Zaburi sura ya 20, nyosha mkono wako. Tumekuja Yehova kusema wewe ni Bwana, wewe ni El Shaddai, jina lako ni Adonai, hakuna kama wewe, uliziumba mbingu na mbingu. Bwana umetufunika, Bwana ulitukomboa, Bwana ulituponya. Tuseme nini juu ya mambo kama hayo? Ukiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa juu yetu? Hakuna. Nyoka zao ziliangamia, fisi zao ziliteketezwa, magonjwa yao yaling'olewa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Unastahili heshima, pokea heshima. Unastahili utukufu, pokea utukufu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ya damu ya mwana-kondoo ninainua vinywa vyao, mioyo yao inanena, inanena, inanena. Wanataka Bwana mabwana, kanisa lako kusikia mkono wako, mkono wako wenye nguvu utaokoa, utaponya, utapigana vita juu yao. Nami kwa mwana-kondoo ninaamuru jinsi walivyoingia, Bwana utabadilisha, Bwana utabadilisha, Bwana utaokoa, Bwana utaponya, Bwana utawapiga, utapiga watesi wao, utapiga wachawi wao, utaua na kuangamiza kwa damu ya mwana-kondoo, utateketeza silaha zao kwa damu ya mwana-kondoo. Yeriko itaanguka kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali za uwezo katika Mungu. Hata kwa ngome wameanguka, wameanguka.
Pana njia, unafanya njia, maji machungu ninayabadilisha kuwa maji matamu, kama ilivyokuwa mahali pale paitwapo Mara, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila viti vya enzi, viti vya enzi vya kuzimu, viti vya enzi vya shetani vinang'olewa na yeye aketie katika viti vya enzi, yeye anayehukumu, yeye anayeleta mateso, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kama ilivyokuwa kwa Misri, wazaliwa wote wa kwanza wakaangamia, na mtoto wa Farao, yeye aliyeketi katika kiti chake cha enzi akaangamia. Ninang'oa viti vya enzi, ninaangamiza wote wanaokalia viti vya enzi vya kuzimu, wanaoleta mateso, wanaoleta magonjwa, wanaoleta huzuni, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wale wanaozuia, wanazuia injili yako, wanazuia huduma yako, kwa damu ya Mwana-Kondoo wanapigwa, kwa damu ya Mwana-Kondoo wanapigwa. Ninaamuru kwa jina la Yesu, itajulikana Mungu unaishi, itajulikana wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana. Hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuzuia. Watashindana nasi lakini hawatashinda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba nafasi, nafasi ya mwisho kwa binti huyu, kwa kaka huyu, kwa kanisa lako, wewe uliyeogopa Samsoni, nafasi ya mwisho Bwana akapokea kijana huyu, binti huyu, akaanze upya, akaanze upya, akaanze upya, akaanze upya, akaanze upya huduma yake upya, akaanze upya, akaanze upya biashara yake upya, akaanze upya ndoa yake upya, akaanze upya familia yake upya, huduma yake upya, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaamuru kutoka Sayuni, ninaamuru kutoka Sayuni, watakatifu, watakatifu wa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Kila pando lililong'olewa lisilotoka kwa Baba yao, kwa damu ya Mwana-Kondoo, pokea mapambo, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea baraka sawasawa na kinywa chako kinavyotamka. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, kwa neema yake ameachilia, ameachilia mbingu za mbingu zimefunguka kwa jina. Haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya, haleluya.